Kwa ninachokifahamu mimi, ule mkoba ni wa kifamilia na utabaki kuwa ndani ya familia na si kitu kingine.
Si kweli. Wewe bado mtoto mdogo, hujui ninachokueleza mimi. Nimekwambia tu, mimi na babako tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tumesoma pamoja, mpaka tukuja kufanya issue hiyo, tuko wote pamoja. Ahadi yetu ndio hiyo, tumekushaiweka. Sasa wewe ukileta kipingamizi hapo, litakalokukuta shauri lako.
Mzee Matimbwa, nisikilize. Na ndio maana hata mara ya kwanza nilipokuja nilikwambia ule mkoba ni wa familia na utabaki kuwa ndani ya familia, wewe haukuhusu.
Inga manenga ya kupepeta ya.
Mke wangu,
Mume wangu.
mimi usinione hivi ninakonda kwa sababu yako wewe, vitendo vyako unavyovitenda sipendezewe navyo. Hivi jiangalie wewe mwenyewe. Hii kweli hii nguo ya kuvaa wewe hii? Mimi mtu ninaheshimiwa mitaani hapa, naitwa Mzee Matimbwa. Lakini wewe unanivunjia heshima. Unanidhalalisha. Unanidhalalisha. Hivi wewe kutembea na vijana wadogo wadogo hapa kweli mitaani hapa? Yaani unanifanya mimi nilie kabisa. Nimkumbuke marehemu mke wangu kwa sababu ya vitendo vyako.
Mume wangu usilie. Naomba unisikilize mume wangu, sawa?
Ndiyo.
Lakini mume wangu ni maneno ya watu tu haya. Lakini pia mume wangu, mbona hizi nguo ni za kawaida tu? Lakini mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Ehe.
Ushawahi kusikia hadithi ya kitabu cha Kisusuna?
Wewe unapata habari hizo? Eh? Achana na kabisa habari hizo. Wala usipate kuhadithia habari hizo.
Oh, Maritina. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Hey, hey, Maritina gwe. Oh, oh, Maritina. Hey, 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 Maritina. Oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Maritina, hey, Maritina, oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Agwe Maritina, Maritina, hey, Maritina, oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Agwe Maritina, oh, Maritina, hey, Maritina, oh, Maritina, oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Agwe Maritina, oh, Maritina, hey, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Agwe Maritina, hey, Maritina, oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Yege, ho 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 ho, he. Wogo, he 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 ho ho. Yogo, ha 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 ha, he he. Wogo, he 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 he. Ahu Maritina, go, Maritina. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Yege, mo ho, mm. Yege, ha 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 ha. Agwe Maritina, ge, Maritina, go. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Maritina, he, Maritina, ho. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Maritina, ho, Maritina, gwe. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani?
Kimbia hivyo? Kuna shida gani ndugu yangu?
Ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwikome. Ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwikome. Ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwikome.
Mwanangu, mimi nimekuita kuhusu mazungumzo yetu tuliyozungumza. Kisheria au maagano yetu, mtoto wa kike haruhusiwi kuwa na mkoba. Mimi na baba yako Mangala tulikushafanya action kwamba yoyote atakayetangulia mwenye kushika kitabu, mkoba utakuwa kwangu mimi. Sasa mwanangu, uking'ang'ania ule mkoba uwe kwako, haiwezekaniki kitu kama hicho. Wewe bado mdogo, tena wewe mtoto wa kike. Umenielewa?
Nisikilize Mzee Matimbwa.
Ndio.
Kwa ninachokifahamu mimi, ule mkoba ni wa kifamilia na utabaki kuwa ndani ya familia na si kitu kingine.
Si kweli. Wewe bado mtoto mdogo, hujui ninachokueleza. Nimekwambia tu, mimi na babako tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tumesoma pamoja, mpaka tukuja kufanya hii issue hiyo, tuko wote pamoja. Ahadi yetu ndio hiyo tumekushaiweka. Sasa wewe ukileta kipingamizi hapo, litakalokukuta shauri lako.
Mzee Matimbwa, nisikilize. Na ndio maana hata mara ya kwanza nilipokuja nilikwambia ule mkoba ni wa familia na utabaki kuwa ndani ya familia, wewe haukuhusu.
Sasa unatafuta matatizo. Hapa ndio kitajulikanika mbichi na mbivu. Unanielewa?
Nilishasema toka mwanzo, mkoba kwenda kwa mtu mwingine ni kitu ambacho hakitawezekana.
Kwa hiyo hutaki?
Mimi nafikiri umenielewa vizuri.
Sawa. Sasa mbichi na mbivu zitajulikanika.
Mzee Matimbwa, unatangaza vita na Zuwena. Niko tayari.
Eh? Mtoto wewe.
Mzee Matimbwa,
Naam.
mimi nimeitikia wito wako.
Kwanza najisikia faraja sana mwanangu. Mimi hapa na baba yako tulicheza pamoja na tulisoma pamoja. Pale kwenu kuna utajiri mkubwa sana.
Utajiri?
Ndio.
Utajiri gani huo?
Kuna mkoba pale. Ukifanikisha kuuleta huo mkoba kwangu, nitakupa viwanja hivi vinne.
Huo mkoba upo kwa nani?
Na nitaupataje?
Sheria yetu ni ile ile. Yeyote anayefanya makosa anastahili adhabu. Kwa hili alilofanya Kibena, anastahili adhabu kali sana. Papaso, naomba fanya kazi yako.